Mtaa wa Nyerere, kata ya Matumbulu, wilaya ya Dodoma Jiji. Kwa mfano kwenye mtaa wangu hivi karibuni ilitokea tukio la ubakaji na nikaamua kulifuatilizia, lakini pia ile familia ilikuwa nataka ifumbie macho kana kwamba kuficha, lakini sasa baada ya kufuatilizia kabisa tukamshika mtuhumiwa na tukaweza kumpeleka pale Central, sehemu husika. Kwa hiyo mpaka sasa iko Central, lakini sasa nafikiri ni kukosa elimu kwa baadhi ya wananchi, pengine na uoga au kuogopa uhasama na kuweza kufumbia macho masuala kama hayo. Kwa hiyo sasa na ndio maana matokeo yake sasa wananchi wanakuwa wanaogopa ogopa kuripoti haya matukio. Na ndivyo ilivyo. Asante. Matukio yanatokea, isipokuwa sasa yani swala kubwa zaidi ni tuseme uhasama au uoga, yani na kujuana kwamba huyu ni fulani. Sasa nikimfamia, nikimpeleka polisi au nikimfunga, familia itanitazamaje? Jamii pia itanitazamaje? Sasa watu wanaamua tu bora yani agugumie na maumivu yale yale ya.
Mtoto wa nani? Mtoto wa fulani anaongoza njia, na mazingira tunayoishi, kwa mfano pale njia panda, wengi walio mazingira ya njia panda wanayajua. Mtoto anaondoka akienda pale atalishwa, atashiba. Aliyemnunulia hivi vitu nani? Akija nyumbani kama mlivyozungumza, amekuja na sukari, amekuja na mchele, ni mwanafunzi, kavitoa wapi? Walezi hatutaki kufuatilia, isipokuwa tu tunapokea zawadi zisizokuwa na msingi. Tumepigizana nao kelele huko mitaani, kama wanavyosema, tumewafikisha wengine kwa mabalozi, lakini ukienda utakuta familia ile na familia nyingine wanakaa wanayajadili, wanamaliza. Halafu wewe unaonekana msimamizi wa ngazi ya mashauri, unaonekana ni mbaya. La pili, tumeshuhudia au tumeona tatizo. Mimi ni mama wa umri, lakini unaenda kupata ushirika au urafiki na kijana kama huyu, unamwomba naomba soda pale, tunabadilisha kibao kwamba huyu mtoto hajakutafuta ila umembaka. Na afya zetu zilivyo sasa hivi, kwa macho ya kuonekana ya nje niko vizuri, lakini bila kukushirikisha huwezi kujua.